Bado ukiwa Qatar bado unajihisi bado kama uko Kenya. Usikuwe na wasiwasi, tuko na maharage ya Kenya pia bado.
Hiyo inajiita aje hiyo?
Tuko na hii maharage
Hiyo ina ni Rosecoco hiyo.
ni Rosecoco.
Yeah.
Hii ni maharage mzuri sana.
Hii ni Rosecoco. So mnaiona? Rosecoco.
Msiseme ati mko na kunakosa kidheri, pia huko tuko na kidheri bado.
Kuna githeri Yeah.
Tuko na kidheri. Bado tuko na mahindi kama hii.
Hii ni mdhokoi.
Mdhokoi.
Hello my good people, manze karibu sana kwa hii YouTube channel yangu. Naitwa Jackson 254. Guys, kuna watu wameniambia Jackson, wewe unapiganga tu mdomo kwa hii mtandao, unapiga mdomo nini nini, na wewe hata huko Kenya uko Qatar nini nini. Ni ukweli mimi niko Qatar. Na nimekuwa nikisoma comments zenyu, watu mnalia, mnasema ni aje Jackson, maisha Kenya ni ngumu, hatuwezi pata kazi huko Qatar, na pia huko Qatar pia tunasikia chakula ni mbaya. Je, ni ukweli ama ni uongo? Guys, ni ukweli na pia ni uongo. Na ndio ili muweze kuamini, leo nataka niwapeleke moja kwa moja. Sasa hivi niko kwa nyumba, nataka kutoka guys, niko kwa nyumba, sasa hivi niko kwa nyumba. Mali nakaa guys, as you can see. Nataka kutoka, nataka kuelekea kwenda kwa duka ili niweze kununua chakula na niwaonyeshe chakula za Kenya huku pia zinapatikana. So guys, kama uko Kenya na unapitia maisha ngumu, please wacha kuteseka. Wachanga kukimbilia rush hour. Rush hour ni kitu mbaya sana guys, nawaambia. Last time kumbuka hapa Qatar kulikuwa na World Cup na watu walikuja hapa dakika za mwisho. Watu wengi sana walikoniwa pesa zao sana wakati walikuwa wanajaribu kukuja hapa. Unaona, kuna watu mpaka sasa hivi walipeana sijui 40,000, 50,000 kwa maagents waletwe Qatar. Mpaka wa leo pesa zao zilipotea, passport zao zilipotea. Hakuna vile ambavyo pesa zao zitarudishwa. Na ndio nawaambia mimi kama Jackson, avoid such things. Saa hii kuna Asian Cup inakuja Qatar. Saa hii nasikia fununu watu wameshaanza kuchukuliwa. Approach ma agents Kenya, kuna wale ma agents wazuri wenye wanaleta watu Gulf. Guys, grab this opportunity. Kuna watu walikuja hapa hivi dakika ya mwisho wakafanya kazi hapa miezi 2, kazi kaisha. Watu mpaka wanawake kwa wanaume wakakemboi. Kuna mpaka makemboi hapa Qatar wanaume. Kwa sababu ya nini? Mtu hawezi akakubali ati alitumia hizo pesa zote na arudi mtaani. Unaona, kuja mapema, kuja na kazi genuine. Wachani kukuja na hizi kazi za sijui miezi 2, miezi 3. Hiyo kazi baba, wacha nikuambie, kushafika hapa, kushaonja maisha hapa my friend, kurudi Kenya inakuwa ni ngumu. Sijui kama mnanipata guys. I hope mnanipata vizuri. So guys, mimi sina mengi nawaambia hapa hivi kuna maisha mazuri, kuna maharagwe, kuna nini, kuna unga, kuna kila kitu nataka. Unaona? So usiogope useme ati oh Jackson, oh sijui bla bla bla, oh sijui niliambiwa huko hakunanga chakula, huko watu wanakula samolina. Ah, samolina ni nini? Samolina ni unga ingine tamu sana, iko na protein inakaa kama unga ya muhogo. Unaona? Hiyo inanonesha kwa wale watu wako na nyama ndogo, ni poa sana, huwa utapata mwili. Lakini kwa wale watu ambao kama sisi, hiyo unga hatuipendi kwa sababu tutakuwa wakubwa zaidi. Juu sasa kama mimi sasa niko na kilo mingi sana, niko na 135 kg. Sasa nikisema niongezee guys, nitatoshana aje? Look at me man, look at me. So guys, mimi sina mengi. Maisha hapa hivi, wacha nikwambie pia kitu kingine before tuendelee. Kama unajua uko na complications za mwili, usikuje Qatar, usikuje Qatar. Kuna watu wengi Kenya, kwanza Kenya ni nchi nyingine, wacha nikwambie kila kitu watu na fake. Kuna watu wanakuja hapa na fake medical. Fake medical hapa Qatar, wacha nikwambie ladies and gentlemen, itakuingiza kwa shida. Kama unajua unakuanga na shida ya kupumua, usikuje Qatar. Kama unajua unakuanga na shida ya hormones problem in balance, usikuje Qatar. Kama unajua unakuanga na kama wewe ni demu unajua una bleeding sometimes nini nini, unakuwa na shida ya kubleed time to time, usikuje Qatar. Kama unajua uko na shida ya asthma, usikuje Qatar. Kama unajua uko na pressure, usikuje Qatar. Kama unajua uko na ugonjwa wa sukari, usikuje Qatar. Buda, hii climate ya hapa Buda, watu tunaishi kwa AC. Buda huku bila AC, dirisha huku zimefungwa 24/7. Angalia, hii ni AC inapiga, ina blow. Bila hii hapa huwezi ishi. Huku akufunguliwangu dirisha. Akufunguliwangu dirisha guys. Look, inapiga, look at it. Iko on, ina rotate. Angalia. Inapiga, ina blow. Iko ngapi saa hii? Iko 18. Inapepeta. Dirisha huku zimefungwa. You know? Angalia nje. Joto ile iko huko nje, angalia. You see guys?
This is what I'm talking about. So guys, unapokuja huku, we kuja huku. Usiogope. Kenya saa hii maisha ni ngumu. Serikali inasema inatengeneza vitu, kazi zipatikane, lakini haijulikani ni lini, kwa sababu vitu zinazidi kupanda, watu hawana pesa kwa mfuko. Wacha kukaa hapo. Wacha kukaa hapo ungojee mambo ikuwe sawa. Start working on yourself. Do something. If you have a family saa hii baba, wacha kukaa hapo ati unangojea ati vitu zitatoka juu zianguke. No. Toka, mwanaume ni kujituma guys. Mwanaume ni kujituma. Tembea kwa ma-agents tao, ingia. Kuna ma-agents wazuri na kuna ma-agents mikora. So wewe mwenyewe lazima ufanye uchunguzi ujue, na pia vile vile ukishajua ukuje ufanye kazi na usaidie familia yako. Ile kidogo tunapata tunashukuru guys. Hapa hivi chakula ni mingi. Hapa hivi wacha nikuambie, hakuna kitu rahisi hapa hivi kama chakula. Chakula buda, kuku mtaani huwezi afford. Hapa hivi kuku ndio bei rahisi kuliko hata mboga. Mboga ni bei kali hata kuliko kuku. So guys, wacha niwaambie, kama unapenda vitu tamu tamu, unapenda kuishi maisha poa, kama usijali, kuja tuchape job guys. Nawapenda sana, mimi sina mengi, ni hayo tu machache na wa motivate tu nikiwaambia ni aje guys. Let's go. Sasa hii nataka tuende moja kwa moja hadi wapi? Hadi kwa duka. So majamaa, mimi nimechomoka kwa nyumba, nimechomoka. Aha. Wacha tuone vile hali ilivyo sasa. Unaona maisha ya huku ni hivyo, hakuna ati mambo na nini mtu akuje kuambia ati kulienda kukawa. No, unaona. So guys, wacha tuende sasa, wacha tuende tuone itakuwaje. Naitisha lift inakuja. So guys, so mtu wangu mzee, hiyo ni lift mzee, inateremka. So guys, mimi nikiwa kwa lift hivi, joto saa iko juu vibaya sana. Saa hii joto iko juu vibaya sana. So hata nje siwezi record sana, nitarekodi tu kidogo so that kusikuwe na shida. So guys, as I was telling you, yeah, ukikuwa unajua, kama unajua una shida, kama unajua uko na shida guys, kama unajua uko na shida na uko na complications za mwili guys, hey boss, joto ile iko huku nje. Kama unajua uko na complications za nini, za mwili guys, you see hapa ni Qatar. Mimi naelekea kwa duka, nataka niwa take through the process. Ndio msiseme ati oh Jackson, oh sijui nini nini. Lazima ni update pia, tukitoka tunawatolea content za Gulf na pia vile vile nawatolea pia content za life, unaona? Ndio msiseme ati Jackson oh unakuanga na za ovyo. Hapana. Mimi nawapenda sana na lazima tu niwachanue. I hope mnanipata vizuri. I hope mnanipata vizuri. So majamaa ndio nilikuwa nawaambia mazee, ma agents ni watu wapoa sana, lakini pia kuna wengine watiaji. Agent anaweza hata kuwa na kazi mbili, lakini anachukua pesa za watu 50. Sasa muishi tu kusumbuana, muishi tu kusumbuana, muishi tu kusumbuana. Una wewe labda roho yako ilikuwa ishatoka Kenya, wewe unataka tu kutoka. Na kwa sababu wewe mnakuanga na dona, wewe si mtu wa kukua patient pia vile vile. Kupeleka atakuja kukupeleka, lakini siku ya kukupeleka ijulikani. Anaweza hata maliza mwaka kama miaka 2 ndio akupeleke. Unaona, juu pesa zako already alikupea receipt, so hakuna venye anaweza kuibia pesa zako. Lakini swali ni hizo pesa zako ndio anafanya nazo biashara. Unacheki? Hiyo sasa ndio shida. Mimi niko na best yangu pia alilipanga 150 kwa agent fulani. Alikuwa mpeleke job lakini alimweka mwaka mzima plus. Akaenda kwa agent mwingine na haya akamletanga job. Sasa hii akalipa tena another 150. Sasa hii ako job. Lakini sasa ile pesa nyingine sio ilipotelea. So ma agents wanakuwekanga kwa situation kaa hiyo. Unaona? Agents wanakuwekanga kwa situation kaa hiyo. Yeah. So guys, Qatar inakaa hivyo. Mnacheki eh? Na nishafika kwa supermarket, nataka niende niangalie. So naona super ndio hii, vitu zinaingia. Na inaitwaje? Inaitwa New Falcon.
Hi brother.
How are you? Good?
Good, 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 good.
How is everything? Everything number one? Buda vipi?
Unachukua video?
Nachukua.
Haya, sasa unasema nini baba? Unasema nini?
Karibu.
Wasee nimewafikisha, si niliwaambia aje? Haya baba, jitambulishe.
Hey, karibu, karibu, karibu. I'm Haron kutoka Kenya.
Yes. Naam.
Niko Qatar for the last of 2 years.
Yes.
I'm doing business here.
Yes.
I'd like to commend all customers or all Kenyans that we are enough in sales.
Yes. Yes. Yeah.
Tuko na vitu za kutosha, vitu kutoka Kenya kama hizi.
Naam. Naam.
Tuko na vitu vingi sana tunaweza kujienjoy. Ukitaka unga ya Qatar ndio hizi hapa.
Ehe. Yes.
Ukitaka kuna vitu za Kenya kama hizi, unataka kujienjoy, tuko na unga ya taifa pia bado.
Naam.
Bado ukiwa Qatar bado unajihisi bado kama uko Kenya. Usikue na wasiwasi, tuko na maharage ya Kenya pia bado.
Hiyo inajiita aje hiyo?
Tuko na hii maharage,
Hiyo ina ni Rosecoco hiyo.
ni Rosecoco.
Yeah.
Hii ni maharage mzuri sana.
Hii ni Rosecoco. So mnaiona? Rosecoco.
Msiseme ati mko na tunakosa kidheri, pia huko tuko na kidheri bado.
Kuna githeri.
Tuko na kidheri.
Yeah.
Bado tuko na mahindi kama hii.
Hii ni mdhokoi.
Mdokoi.
Hii ni mdhokoi guys.
Alafu bado tuko na omena.
Oh, mko mpaka na omena? Leta, leta.
Ukiwa Katari bado unasema bado tuko Kenya, bado tuna enjoy bana.
Ai baba.
Hii ni omena bana. Hii ni omena.
Hii ni omega 3.
Omena hii ukiwa huku hiyo ukipata na taifa tunakula mzuri sana.
Ehe. Na hata bei nzuri.
Bei ni nzuri, Falcon tuko na bei mzuri.
12 real.
Yeah, hiyo bei ni mzuri.
Qatari reals.
Yeah, bado tuko na majani, unaona?
Ah, fahari ya Kenya.
Tuko na bado ketepa ya Kenya.
Oh God.
Hii ni ketepa ya Kenya.
Sasa hii majani guys, hii ni ketepa, chai hii ya kuongeza, hii majani ni ya kuongeza. Na hii ni ile yenye mnaitanga tea bags. Hizi ni tea bags. Kuna watu unasikia ni quality. Watu mnajua majani ya ketepa vile huwa inakuwa. Alafu pia hapa naona, sorry, unaona hapa kuna red kidneys, unaona tunaziita nyayo mtaani, ndio hizi red kidneys tunaziita nyayo. Unga, kuko na unga, kuna unga ya uji guys, hii ni fermented wimbi. Kuna hii ingine ambayo unaweza pika ukaongeza maziwa. Haya, kuna vitu mingi sana hapa. Kuna unga wa soko hapa. Kuna unga ya soko, hii ni soko unaocheki. Kuna hii my favorite Dola Premium. Hii unga naipenda sana. This is my favorite. Guys, tukikuja hapa tunakuja kwa Royco. Royco ndizo hizi. Kuna majani ya tangawizi guys, angalia tangawizi, majani ya tangawizi ndio hii.
Mwambie Kenya tunatambulika.
Kila kitu iko hapa, kila kitu. Hizi vitu mnaona viungo vya chai ndio hizi, tea masala. Kila kitu kutoka mtaani. Ni nini ingine mnataka guys? Usikuje hapa useme ati oh, ati mimi naogopa kuja Katari, naambiwa Katari hakuna vyakula, viko my friend, na ni offer bro. Vitu ziko hapa bei rahisi rahisi.
Pia ba.
Angalia mandizi. Angalia mandizi.
Mwambie mpaka mihogo bana.
Mihogo. Eh? Kila kitu bana, matunda, maembe. Angalia maembe. Sasa guys, wacha niwaambie, ile kitu inauzwa bei kali hapa hivi ni maembe. Hebu imagine maembe kilo moja ni shilingi 9, wakati kuku mzima hapa ni shilingi 10. Hebu imagine. Kwa hivyo zile vitu ambazo zenye nyinyi hampati Kenya, hapa ndio zinapatikana kwa bei rahisi.
Pia mpaka kuna mapapai, mahindi.
Eh? Mahindi, mapapai, hebu ona. Mahindi ndio hii. Pesa yako, pesa yako. Baba, how are you? Tell people about this shop, Habibi.
Number one. What is this YouTube?
This is for YouTube content. I want people to know what Qatar can offer so that they will not be afraid of coming here in Qatar. So can you tell them about this shop? Where is it located?
It's located in Bin Mahmoud, New Falcon Supermarket.
Bin Mahmoud, New Falcon Supermarket, guys. So hii duka ndio huwa tunanunua chakula. We've been buying food here for a very long time. And as I've been telling you guys, we have tomatoes, so many things. We have avocados. Eh? Angalia hizo vitu zingine mnaziona hapa, kuna mpaka viazi vitamu.
Good one, good one.
Hebu imagine. So hata ukikuja hapa ukiwa ati uko na shida ya complications za mwili guys, you are sorted.
Unaona, you are sorted. Unaona? And then guys, ukiangalia pia kuna mrenda, kuna vitu mingi, kuna mrenda, kuna spinach, kuna paka mereo. Mereo hizi ni matawi za ngwashe. Huku zinakuliwa guys, huku zinakuliwa. Huku kuna vitu zinakuliwa zenye hata huo mtaani hamkuli.
Wapi tuko na paka cabbage.
Cabbage, haya.
Kuna hadi cabbage bana.
Wewe mzito salimia watu bana.
Poa poa, ni aje? Hi guys. How are you?
Yeah.
Waambie wakuje Kenya, wakuje Qatar.
Hii ni YouTube channel mazee yetu ya Jackson 254 TV.
Ah, fiti sana. Aha.
Huwa na update watu kuhusu Qatar.
Hapo.
Naambia watu wakuje hapa, tunaweka nyama. Hapa hakuna ati mambo na nini.
Kujeni Qatar, nyama lazima.
Eh bana.
Poa, wazi wazi.
Haya poa. So guys, mmesikia kuna malenge, unaona, mandizi, kuna hii inaitwa melon. What is the name of this?
Rock melon.
To?
Rock melon.
Rock melon.
Seed melon.
Seed melon, huh?
Yeah.
Okay. Kuna vitu, kuna okra.
Nikumbushe the name.
Jackson 254 TV. Yes, thank you. So guys, kuna vitu mingi sana, unaona? Hii ndi kitu inanunu, hii kitu haitokangi kwa duka. Hii kitu sijai jua ni kwa nini iko expensive. Hii kitu iko expensive baya sana compared na hii. Sijai jua ni kwa nini. Unaona? So majamaa hapa mkiangalia kuna paka malenge ya Ukambani. Ni nini ingine mnataka? Kuna paka malenge ya Ukambani. So ukikuja hapo ukiwa na ulcers, usijali, wacha kuogopa kufanya kazi ama kuogopa kuja huku kwa sababu ati utakufia huku sababu ya kukosa chakula. Hapana. Kwa watu wanapenda pia fish.
Kuna hadi mabenda.
Venda ziko. Hizo zinaitwa nasikianga zinaitwa hokra. Hokra sijui kwa mtaani.
Eh, wase, tuko na hadi mabenda bana.
Zinaitwa
Sijui mnahitaji huko, lakini wa Kenya, kujeni Falcon bana.
wanasema Falcon bin Mahmud.
Yeah, bin Mahmud Falcon.
Yeah. Hebu imagine vitu ndio zinaingia. Cabbage umesema hii inatoka tu direct kutoka, kuna za Kenya, kuna za hapa Uganda.
Na hizi unaona ndio mali ndio inaingia.
Ndio inaingia guys, how are you?
Mali ndio inaingia.
Everything good? Too much good, yani.
Mwambie hii muhogo bana ni rahisi tu.
Ehe. Ehe.
Tunauza bei rahisi. Falcon bin Mahmud.
Imagine bin Mahmud.
Yeah.
So umecheki jamaa, msiseme ati oh. Alafu kuna samaki pia. Samaki ndizo hizi. Kuna mpaka tilapia, my friend. African we it's open here. In Africa we eat tilapia.
Tilapia.
This is our favorite. About these others, we don't know how to cook them.
This one we're eating sea bass?
This one, sea bass, my friend, this one we don't know. Even me, I don't know how it tastes.
African too much eating.
Even this one, I've never eaten this one. I don't know how it tastes.
Silbona.
So between this and this one, which one is sweet? Which one has taste? Between this and this? Yeah?
African too much eating.
Exactly. What about the taste? This one and this one compared. This one good than this? And what about the price?
Normal price.
Huh?
Only 10 riyal.
10 real kilo? How come this one is cheaper?
They are all cheaper.
Huh?
This one 5 riyal kilo.
Yeah? Which one 5 real kilo? Which one 5 real kilo?
5 riyal.
You don't have 5 real kilo, habibi. We baba, kuja usalimie. Wacha kutoroka, kuja hapa. So guys, mmesikia vitu ziko hivyo.
Kuna hizo vitu mchele.
Mamchele. Michele huku bana ni hey, vitu huku ziko sawa, angalia. Wale watu mnapenda vitu soft soft, bata bata.
Walete kwa mayogurt bana.
Eh?
Mwambie wanakuja ni kwa
Hii duka ni kubwa, hii ni ya chakula tu.
walete kwa mayai, ma chocolate.
Mayai ndizo hizi. Mayai tray mzima 13 bob. Hebu imagine. 13 bob mayai tray mzima.
Walete kwa ma chocolate bana.
Chocolate hizo chocolate watu wakuli hizo bwana. Hiyo hapa masukari bwana ni mingi.
Makuku.
Eh? Makuku. Hebu angalia, imagine kuku kama hizi, imagine zinatoka 12 bob, 10 bob. Hebu imagine. Yaani kuku ndio the cheapest thing hapa hivi. Eh? Alafu tukimalizia na hii sekta ya maziwa. So guys, ukisikia watu wanasema fresh laban, hii fresh laban hii ya Dandi. Hii fresh laban hii ni maziwa mala. Napendwa sana na watu sana hapa.
Napendwa sana hii, ukikunywa hii unatulia, alafu baridi unaweka kasukari kwa umbali. Very nice. Very nice. Hapa makuku kama hizo ni ma KFC, unaona unanunua tu hapa. Unaona iko ready tu, unaenda unapasha tu. Unaona ziko ready, zishapikwa hizi. Unaenda unachukua tu unaweka kwa nyumba tu kwa fridge, utakuwa unatoa vipande mbili unapika tu. Unaona? Yaani huku maisha ina chipo ndizo hizi. Unaona fries. So guys, I hope umeweza kunisikiliza vizuri. I hope hakuna kitu hamjaelewa kweli. Michele huku ni mingi, hakuna kitu hamjaelewa. Haya, umesemaje?
Karibu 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 Falcon.
Yes.
Mahmoud.
Yes.
Hapa tuko na Blue Band. Hii inatoka Kenya.
Naam.
Original kutoka Kenya bana.
Naam.
Hii si bandia.
Naam.
Ni tamu sana. Na kuna hii kubwa. Hii ndogo msiogope, ni shilingi 4 peke yake.
Ehe. Naam.
Hapo 1 real ya huku ya Kenya kule ni tunasemaje ni 130.
130, 130, 130 anachezea sahi.
130.
So not 130, like 1 real ya Qatar. Chenye anajaribu kumaanisha ni 1 real ya hapa ni karibu around 30 something pesa ya Kenya.
30, yeah, 30, yeah, 30 something ya Kenya.
Inachezea 30 something hapo. So yeah.
Sasa msiogope, ukija huku hii kitu ni bei rahisi tu.
So ukiwa huku unawacha Ukenya nyumbani, wacha kufikiria ati nikinunua hii ni pesa mingi ya Kenya. Sasa unawacha kwa sababu inasoma. No, maisha ya hapa ni ya hapa. Kikuja hapa unaishi kama hapa. Hii Blue Band ukinunua moja itakupeleka mwezi mzima.
Sawa kabisa.
Itakupeleka mwezi juu ni wewe peke yako na utakuwa unakula mkate kila siku. Utakuwa unapika maharagwe, hiyo maharagwe tumeonyesha, utakuwa unaweka, alafu pia unakuwa na lishe bora na unakuwa na protein kwa mwili, madini. Si unaona ni
Blue Band original hii.
original
Waambie hii maandiko ni original, hii si bandia.
kabisa. Angalia.
Hii ni kubwa na hii kuna hii ndogo yake ni 450.
Unaona?
So msiogope, karibuni. Na waambie huyu ni Mkenya mwenye anaongea.
Huyu ni Mkenya kutokea wapi?
Hiyo mpaka hiyo.
Mombasa kule.
Kutoka kule Coast 001.
Angalia. Yes. 001.
Yeah.
Haya guys, ni hivyo.
Msiogope.
Sasa I hope mmenielewa. Msiseme ati sikuambia. Na hapa tuko hapa kuchanuana guys, kujeni tulambe bata pamoja au vipi? So my guys, mimi nimemaliza.
Ita kama kuna mikate bana. Mwambie kuna mkate.
Hapana, ocheki kuja.
Eh?
Chakula ndio nilikuwa nataka niwaonyeshe. Sasa angalia, angalia, ongea na wao.
Na mikate si ni chakula?
Na wind up.
Oh. Wase, mnakuja bana, ukitaka miswaki ndio hiyo, ukitaka mikate, mseme ati Katari hakuna mikate, tuko na mikate wase. Mikate ndio hiyo.
Ehe.
Tuko na hati ya Almarai kutoka Saudia. Hii bei rahisi. Lakini Falcon peke yake. Tuko na milk bread, hii mkate ni mzuri sana. Ukitaka ya Waarabu, tuna Waarabu tunasema ni kubusi. Hizi ni kubusi.
Kubus.
Wase, hii ni kubusi hii.
Yeah. Hii sasa ndio ya mtu wa chini. Ukikuja huku kama we ni Mkenya, mkate kwa sababu ya bei na labda mshahara yako labda na zile mashida umeacha mtaani hazitakuruhusu. Sasa hii ni shilingi 1. Unaona hii ni mkate. Hii ni shilingi 1.
Alafu hii kuna hii nyingine ni kubwa.
Yeah.
Lakini ni shilingi tu.
Pia hizi kuna hizi pia ni kubwa lakini ni shilingi 1 tu bado, shilingi 1 ya hapa. Sasa unaona hii ni ya mkulima wa chini. Sasa ukipika maharagwe unakula na hii. Hebu imagine utakuwa una save aje. Lakini ukiona mfuko iko sawa pia, sasa ndio wakati huo unashika nini? Ndio unashika mkate sasa. Manake mkate, hebu ambie bei ya mkate.
Lazima kushika mkate. Bei ya mkate iko rahisi sana. Sio kati ni pesa mob sana. Unaweza pata hata shilingi.
Waelezee bei, waonyeshe na kila mkate na bei.
Unaweza pata kama hii mkate hii hapa, unaweza ipata pengine na 4 real.
Hiyo. Ehe.
Ambapo yani hii kwa tofauti yake ni shilingi, hii ni 4 real.
Unaona?
Sasa mambo ni pole pole, lazima uanze chini kwanza.
Na unajua huu mkate ya, na huu mkate unaweza ukula ukaisha, manake ni tamu. Unaweza ikula yote ikaisha.
Ni tamu, ni tamu, ni tamu.
Sasa unaona, na hizi kubwa siwezi kumaliza moja. Lazima ukule tena ubakishe ukule tena baadaye.
Ndio bara.
Sijui kama mnanipata.
Lakini mimi naamini unaanza chini kwanza, alafu ndo kuje pole pole juu.
Naam.
So lazima uanzie hapa chini ndo kujie hapa.
Yes. Kweli.
So tunakubaliana na hali ya huku.
Kweli.
Usikuje tayari usianze kusikia ati watu wanakula wanataka mikate ukaanza kurukia kwa mikate. Hapana, lazima uanzie hapa chini kwa kubusi, kubusi.
Ni kweli. Ni kweli. Naam.
Waarabu tunasema kubusi ama kabusi.
Kubusi. Yes. So ndivyo hivyo guys, mmesikia? Na mambo ni mengi huku, vitu ni mingi, lakini singeweza kuwaonyesha zote sasa hivi. So ile kitu nafanya mimi inabidi niachie tu hapa.
Mwambie pia wenye watoto waangalie.
Yes.
Kuna pia mavitu huku. Hey guy. Say hi to your section. Advertise your section.
You know anything about here?
Yes,
You can share with people?
Which one?
Talk
Talk about your section area.
तपाईँको अब सेक्सनको बारेमा भन्नु पर्यो क्या।
He's Kushlal.
Mafi English? English mushkila. Okay. Mafi mushkila, no problem. So majamaa amesikia hapa hivi hata hizi section ya watoto, lakini sasa huku kuja kuzaa huku baba we ni noma huku watu wazaangi bana. Huku unazaa aje bana?
Alafu mwambie huku uibi, huku under.
Eh?
Mwambie huku uibi.
Huku under CCTV.
Wakenya msikuje mkaiba.
Ya, kuna mtu anasema nikikuja huku nitakuwa naweka tu kwa mfuko. Ya, so ni hivyo tu guys. Mimi sina mengi. Nataka niachane na nyinyi sasa, mmeweza kujionea. So kujeni, kujeni mazee, msiogope. Kujeni tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tutengeneze mtaani. Bas. Na Mungu atatubariki guys. Until next time, Jackson hapa. Thank you guys. Na usisahau kusubscribe for more information like this. Okay guys? Thank you.